Pita huko mama.
Hiyo ukipata na chapati mbili
Mwake mwake hiyo.
alafu ukashushia na asali.
Ya Tabora.
Ni ubaya ubwela,
Ya nyuki wadogo.
nyuki wachanga. Ndugu zangu ni waandishi wa habari, narudia tena kusema asanteni sana kwa kutuitika. Leo tulikuwa na matukio mawili kwa wakati mmoja. Tukio la kwanza ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi, na pasina shaka mmeziona jezi zetu mpya ambazo tutazitumia katika michuano ya kimataifa. Nirudie kusema ya kwamba jezi hizi ni chache. Yoyote mwenye shauku, nia na mpango wa kununua jezi, basi muda wake wa kununua jezi ni sasa, kwa sababu ukichelewa zinakwisha. Na jezi zinapatikana katika maduka ya Sunderland Kinondoni, Sunderland Msimbazi na Sunderland Mkunguni, kwa maana ya Kariakoo sokoni. Bei ni shilingi 45,000. Hii ndiyo sare yetu rasmi ya michuano ya kimataifa. Naam. Maridadi.
Ahmed, mama anasema nataka kuwapa waandishi wa habari wote wanyong'okola.
Tuweke hapa ili
Mama anasema nawapa waandishi wa habari wagonge kola. Anabaya.
Ndugu zanguni, niko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusiana na timu yetu ya Simba Sports Club, ili kila mmoja, kwa maana mwandishi wa habari na mwana Simba, apate kutambua nini kinaendelea ndani ya Simba Sports. Lakini awali ya yote nianze kwa kutoa pongezi kutoka Simba Sports Club kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania kufanikiwa kufuzu kushiriki michuano ya AFCON ambayo itafanyika hapo baadaye nchini Morocco. Sisi kama Simba Sports Club tunajivunia mafanikio ya Tanzania, tunajivunia mafanikio ya Taifa Stars. Tunaamini mafanikio ya Taifa Stars ni mafanikio ya mpira na mafanikio ya mpira ni furaha yetu sisi Simba Sports Club. Kwa dhati kabisa tunampongeza Rais wa TFF ndugu Wallace Karia pamoja na kamati yake ya utendaji na sekretarieti yake. Wote kwa pamoja wamefanya kazi iliyokuwa bora, kazi iliyotukuka na hatimaye wamefanikisha kuipeleka Tanzania AFCON. Katika kipindi cha miaka 4, katika kipindi cha utawala wa Wallace Karia amefanikiwa kuipeleka Tanzania AFCON kwa miaka mara tatu. Katika kipindi cha utawala wake Wallace Karia amefanikiwa kuipeleka Tanzania AFCON tatu: AFCON ya Misri, AFCON ya Ivory Coast na AFCON ya Morocco. Na bado tunao nafasi ya kwenda AFCON nyingine ambayo ni AFCON itakayofanyika hapa Tanzania, Kenya na Uganda. Maana yake anakuwa ndio rais ambaye amefanikiwa zaidi katika utawala wa mpira nchini Tanzania. Sisi Simba Sports Club tunampongeza na tunaahidi kumpa ushirikiano Wallace Karia na viongozi wenzake wa TFF kuhakikisha kwamba wanafanikiwa na wanatimiza malengo yake. Haikuwa kazi rahisi.
Wao kuweza kufanikiwa hilo, lakini kutokana na utawala bora, kutokana na misingi sahihi ya kiuongozi ndiyo ambayo imepelekea Tanzania hivi sasa na sisi tunajivunia kuwa taifa la kimpira ambalo linaweza kuwa na uhakika wa kushiriki michuano mikubwa barani Afrika. Lakini kwa kipekee kabisa tunaipongeza na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imekuwa bega kwa bega na michezo, imekuwa bega kwa bega na Tanzania na Taifa Stars, na hatimaye mchango wao umesaidia Taifa Stars kupata morali, kupata uwezo na hatimaye kuweza kufuzu na kwenda AFCON kwa mara nyingine tena. Nichukue nafasi hii kuwapongeza benchi la ufundi ambalo wakati wanakabidhiwa timu hakuna ambaye aliamini kama wangeweza, na haikuwa kazi rahisi kwenye taifa ambalo linaamini katika wageni ndio wana uwezo wa kufanya vitu bora, lakini wazawa wakapewa timu na hatimaye wameipeleka timu kibabe, wameipeleka timu AFCON. Ni jambo la kuwapongeza, kuanzia kocha mkuu Hemedi Suleiman Morocco, wasaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda pamoja naye Jamhuri Julio Kihwelo. Kazi kubwa walioifanya wao, wameiwezesha Tanzania kwenda AFCON, na hii inakuwa ni AFCON ya Wandewa. Tumepelekwa AFCON na watoto wa mjini na watoto wa nyumbani, Wandewa wenyewe ambao ni Morocco, Mgunda pamoja naye Jamhuri Julio Kihwelo. Na sisi Simba Sports Club, sitaki kulizungumza hili lisije likaleta mgawanyiko, lakini sisi Simba Sports Club personally tunajivunia pakubwa kwa sababu makocha wote watatu ni makocha wenye damu ya Simba Sports Club.
Allah, mikofi mingi.
Kwa hiyo tunajivunia watu wetu kuweza kufanikisha kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Unapowatuma wanajeshi wako na wakirudi na ushindi, hauna budi kujivunia. Hemedi Suleiman Morocco, kocha mkuu, ni kijana wetu, ni mnyama safi kabisa. Jamhuri Julio Kihwelo, hapo ndo hahitaji maelezo kabisa, na Juma Ramadhani Mgunda ndo mwanetu kabisa. Kwa hiyo Simba Sports Club tunao mchango wa moja kwa moja wa kuipeleka Tanzania. Hiyo sitaki kuizungumzia kiundani, sababu hapa nazungumzia masuala ya kitaifa, lakini tunajivunia watu wetu.
Aya inanipala sana Simba hiyo, inanipala sana Simba hiyo, inanipala sana Simba hiyo, inanipala sana nimefika nayo mbali, Simba hiyo, nimetoka nayo mbali.
Simba hiyo, Simba hiyo, Simba hiyo,
Aya Hemedi ningemjuaje? Simba hiyo, Uchiko ningemjuaje?
Simba hiyo,
Aya Atobi ningemjuaje? Simba hiyo, Mwanga Salima ningemjuaje? Simba hiyo, inanipala sana imetukutanisha pamoja, imetukutanisha pamoja.
Simba hiyo, Simba hiyo.
Wacheza vimba vimba, ukicheza na Simba.
Ah.
Ndugu zanguni, kikosi chetu kwa sasa kinaendelea na programu ya mazoezi tukijiandaa na mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Tunataraji kuondoka Dar es Salaam leo usiku kuelekea Mwanza kwa ajili ya kuwafuata Pamba Jiji. Wachezaji wetu wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa wote wameshawasili kambini, na jioni ya leo tutaondoka nao kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC raundi ya 20 na raundi ya 11. Wale ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania wote wanne wameshajiunga na kambi, pamoja naye Musa Kamara. Jana baada ya kumaliza kulia tukamwambia panda gari twende kambini, maisha mengine lazima yaendelee. Kwa hiyo vijana wetu wote ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Guinea wote sasa wameshajiunga na wenzao tayari kuelekea Simba, tayari kuelekea Mwanza kwa ajili ya kuwafuata Pamba. Joshua Mutale yeye alirejea mapema baada ya kufika Zambia akaumia akarejea, na sasa anaendelea na matibabu na atakosekana katika mchezo unaokuja dhidi ya Pamba Jiji. Steven Desse Mukwala Yeye anataraji kuwasili alfajiri ya leo, yaani baada ya mnyama kuondoka alfajiri atawasili na moja kwa moja ataunga ndege ya kuja Mwanza kuja kujiunga na wenzao kwa ajili ya kuendelea maandalizi kuelekea katika mchezo wetu. Tutafika Mwanza hii leo usiku, tutaondoka na ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATC. Mwendo wa lisali 1 na dakika 5 tu hivi. Kesho Alhamis tukiwa katika jiji la Mwanza tunataraji kufanya kurejesha kwa jamii, kutoa kwa jamii, ambapo Simba Sports Club kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa Simba mkoani Mwanza, kesho tutakwenda kutoa msaada katika kituo cha watoto yatima kilichopo Ilemela kinachoitwa Ilemela Orphanage Center. Tutakwenda kutoa msaada hapo kwa ajili ya kutafuta radhi na baraka za Mwenyezi Mungu. Kumbuka tuna mchezo migumu miwili iko mbele yetu, kwa lazima tukatafute msaada wa Mungu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza Chama cha Soka mkoa wa Mwanza kwa kuratibu zoezi hili kupitia makao makuu na wadau mbalimbali ambao wametoa fedha zao kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili la kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima. Hivyo basi nitoe rai hii kwa wana Mwanza wote. Kesho saa 6 kamili tutakutana pale benki ya NBC. Baada ya mkutano wa waandishi wa habari na mwalimu, sisi tutaondoka kutokea pale kwenda Ilemela kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima, na baada hapo tutaendelea.